Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaendelea na somo letu la vita vya kiroho, na hii ikiwa ni sehemu ya pili, vita vya kiroho. Nataka niombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya wale ambao wamejiunga tena nasi siku hii nyingine, ambapo tunakwenda kujifunza na kuomba kwa pamoja na kwa habari ya ufahamu huu ambao nahitaji Bwana Yesu kila mmoja awe nao ndani yake kwa habari ya vita vya kiroho. Roho Mtakatifu, fundishe kila mmoja, umsaidie kila mmoja. Baada ya hapa awe miongoni mwa watu watakaopigana vita zao na kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, amen. Tumeongea kwa habari ya vita, na nachotaka pia ujue ni kwamba hata mbinguni kumewahi kuwa na vita. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ukianza kuanzia mstari wa kwanza, ile Ufunuo 12 yote, utaona Biblia inaongea kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevikwa taji juu ya kichwa chake, na Biblia inasema alikuwa ana mimba. Na mbele yake mstari wa 3 anasema lilitokea joka kubwa jekundu, ambapo mkia wa huyu joka ulikuwa unakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Maana hawa ni malaika ambao shetani aliondoka nao. Na Biblia inaniambia kwamba huyu joka alikaa mbele ya yule mwanamke ili atakapozaa mtoto amle. Mbele ya kila mtu mwenye kitu cha kufanya kwa ajili ya dunia yake, cha kufanya kwa ajili ya familia yake, cha kufanya kwa ajili ya kizazi chake, cha kufanya kwa ajili ya... Kwa sababu jambo la kwanza, mama akiwa na mtoto tumboni, jambo la kwanza huyo mtoto akimzaa ni kwa ajili yake. Lakini jambo la pili, huyo mtoto akimzaa ni kitu kimeongezeka kwenye ndoa yao. Jambo la tatu, akimzaa ni kitu kimeongezeka kwenye familia. Kwenye familia itaenda ni kitu kimeongezeka kwenye ukoo, kwenye taifa, kwenye dunia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wa 21 kwamba mwanamke anapokuwa wakati wake wa kuzaa umefika, anakuwa na uchungu. Lakini baada ya kuzaa anakuwa ule utungu, anakuwa na utungu na kuugua. Lakini baada ya kuzaa, Biblia inasema anasahau kwa habari ya ule utungu na kule kuugua kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni. Pale anasema furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni, maana yake kila unayezaliwa kuna kitu kinakuwa kimeongezeka ulimwenguni. Na Biblia inasema watoto ni thawabu kutoka kwa Bwana, maana yake ni zawadi, ni baraka. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba kila mtu ambaye una kitu cha kuleta kwenye dunia yako ambacho kitafanyika baraka, ambacho kitakuongezea status. Kwa sababu mtoto akizaliwa, lile jina la yule mtu aliwi tena binti, linakuwa mama. Tayari kuna status inabadilika, anaitwa mama, mama fulani. Sasa shetani anasema alikaa mbele yake ili yule mtoto anapozaliwa tu amle. Na hakuna mtu ambaye ana kitu ndani yake. Una kusudi la kuzaa, una vipawa na karama na viwekezo viko ndani yako ambavyo unataka kuvileta kwenye dunia yako. Una mawazo yako ndani yako ya vitu unavyotaka kufanya. Sasa hayo yote ukiona hayo unayo, ujue kabisa na shetani yuko mbele yako anasubiri ukitaka kuzaa ale. Na kwa nini shetani hawezi kula? Hawezi kula kabla hujazaa kwa sababu hawezi kula ambacho hujakileta nje akione. Kila ambacho unataka kukifanya, nataka ujue kabisa kuna vita ya kukipigania. Kwanza kizaliwe, pili kiendelee kudumu, kiendelee kuwepo baada ya kuzaliwa. Na sasa huyu joka anasema mstari wa 7 kwamba palikuwa na vita kule mbinguni. Palikuwa na vita. Sasa hivi hakuna vita kule mbinguni, ila hata mbinguni paliwahi kuwa na vita. Na ili vita hii kule mbinguni vita iliisha kwa sababu mstari wa 8 anasema shetani aliondolewa na nafasi yake haikuwepo tena. Maana yake aliyekuwa anasababisha vita iendelee ni shetani. Kwa hiyo anasema sasa mstari wa mbele anasema ole wetu sisi tunaokaa duniani kwa sababu yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa huko. Maana shetani ametupwa huko. Na anasema ole wa nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu shetani ametupwa huko. Ni mpaka shetani aondolewe duniani ndio tutaacha kupigana vita. Shetani ndio chanzo cha kila vita unayoiona. Ukiongelea vita ya magonjwa, shetani yuko nyuma yake. Ukiongelea vita ambayo unakuta ndugu amegeukana ndugu, lazima shetani awepo nyuma yake. Nilikuonyesha mwanzoni ya kwamba hakuna mtu anaweza kutenda jambo baya bila kuwezeshwa na roho mbaya. Na nikwambia pia mwanzoni hakuna mtu anaweza kutenda jambo jema bila kuwezeshwa na roho njema au Mungu. Mungu ndio balozi au ndio wakala nyuma ya kila jambo jema unaliona duniani. Kwake vinatoka vitu vyema. Lakini pia shetani ndio wakala wa kila kitu kibaya. Nikakuonyesha kwa mfano pale wakati nimekusomea kwenye Mwanzo, kwenye Samueli wa kwanza 18 kuanzia ule mstari wa 7.
Kaonyesha Sauli alifika mahali akaumia ndani ya moyo wake na akakasirika, akataka kumfanyia jambo baya Daudi, lakini hakuweza. Yaani siku nzima ikapita Sauli hakuweza. Ila siku ya pili yake roho mbaya ilipomuingia ndio siku aliweza kumrushia mkuki Daudi ili amchome. Maana yake unapoona mtu anafikia mahali pa kufanya roho mbaya, ile nguvu ya kufanya roho mbaya inakuja, ya kufanya ile tukio baya inakuja baada ya roho mbaya kuja. Na nguvu pia ya kufanya matendo mema inakuja. Ndio maana kitu kingine nikwambia ukweli, hauwezi ukaishi maisha matakatifu tukimuondoa Roho Mtakatifu. Hauwezi. Kinacholeta wepesi ni Roho Mtakatifu. Hauwezi pia ukaishi na ukatembea na Mungu kama hakuna Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu kinachokupa nguvu ya kuishi maisha matakatifu ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa msitoke, kwa sababu nyinyi hamwezi chochote bila huyu Roho kuja. Na atakapokuja yeye atakuja na nguvu. Alafu baada ya hapo mtaanza kuwa mashahidi wangu. Maana watu wakiwaona nyie watakuwa wanapata ushuhuda wangu kupitia nyie, wanapata mambo ambayo niliyafanya pale msalabani, uponyaji, msamaha wa dhambi, watayapata kupitia nyie kama Roho akija na mkipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa nataka niongee kidogo kwa habari ya huyu sasa adui. Kwa hiyo ukiwa duniani hapa lazima upigane vita, kwa sababu shetani amehamishiwa hapa. Na maeneo mengine Biblia inamuita shetani mungu wa dunia hii. Neno mungu wa dunia hii ni kwamba ni mtawala, ana maamuzi, anaweza akashindana chochote. Na kila tabia ya aliye juu huwa wanashindana ili kuhakikisha wanabakia hapo. Kila tabia aliye juu, hata Mungu. Shetani aliondoka kule kwa sababu alikuwa anataka kuwa juu kuliko Mungu, akafutwa. Na hapa duniani pia kama unataka kuwa juu, unataka kuinuka, tafsiri ni kwamba kama unataka kuinuka kwenye maisha lazima upigane vita, kwa sababu kuna walio juu tayari. Hakuna nafasi ambayo haina mtu rohoni. Yaani pale unapotaka kupaendea, unataka kujenga rohoni, kuna kizuizi tayari kilishawekwa hapo kabla hujazaliwa. Kumbuka pia shetani wewe umemkuta hapa duniani, umemkuta hapa. Kwa hiyo amekuwepo muda mrefu, ameshatega na kumiliki kila mahali ambapo unataka kwenda. Ameshatega na kumiliki kwa muda mrefu. Sasa niongee kwa ufupi kabla siendelea mbele. Shetani anatafuta nini sasa? Kwa nini anatupiga vita? Shetani anatafuta nini? Shetani anatafuta nini? Jambo la kwanza, kazi kubwa za shetani zimelala kwenye maeneo matatu. Yohana sura ile ya 10 ule mstari wa 10. Na hapa shetani anapewa majina kulingana na kazi anayofanya. Ila kazi zake kubwa zimebase kwenye haya maeneo matatu. Anasema mwivi haji ila aibe. Jina lake lingine anaitwa mwizi. Ni mwizi wa hatima za watu, ni mwizi wa afya za watu, ni mwizi wa kesho za watu, ni mwizi wa mali za watu, ni mwizi wa vitu vingi. Anaiba. Hata una chochote unachomwona shetani akifanya ni idea anaiba, alafu anatengeneza kinyume chake. Sasa anaiba idea. Shetani ana kitu kipya, sio mbunifu. Huwa anachukua vile ambavyo anaviona na kuvitengeneza vimfae kwa manufaa yake na kwa matumizi yake. Kwa hiyo anasema mwivi haji ila aibe. Jambo la kwanza. Maana shetani ni mzuri wa kuiba. Na kuiba tafsiri yake ni kuchukua kitu cha mtu mwingine bila ridhaa yake. Na wakati mwingine unakichukua kwa hila. Huo ni wizi. Unakichukua kwa hila. Unakichukua kitu cha mtu mwingine bila ridhaa yake au unakichukua kwa hila. Unasubiri labda alikuwa amelala au hajui. Kwa mfano unakuta kuna watu wanatuibia hela, inatakiwa hela itumike kujengea kitu fulani, serikali imetoa hela kwa ajili ya kitu fulani, yeye anazichukua. Hata kama wananchi hawatajua serikali ilitoa, lakini huyo mtu ni mwizi kwa sababu amechukua kwa hila. Chochote ambacho shetani anakichukua, shetani ajagi kwa ajili ya negotiation. Shetani anakujaga kwa ajili ya, anatumia nguvu alizonazo. Kwa hiyo cha kwanza anatumia nguvu, lakini cha pili anatumia hila. Hila ni kutumia udanganyifu. Na udanganyifu wa kwanza ni ule ambao shetani anatumia, aliutaka kutumia kwa Yesu pale mlimani. Anamwambia niinamie afu mimi nitakupa vyote. Shetani alikuwa anachukua nafsi yenye gharama kuliko vitu vyote anataka kumpa. Yaani ni sawa na unamwambia mtu niwekee hapa dhahabu kilo 1 alafu na mimi nitakupa mchele kilo 1. Unaona kabisa hiyo ni hila. Ila kwa sababu sasa watu wengine hawajui thamani ya kile walichonacho ambacho shetani anakitaka, ambayo ni nafsi yao. Wanakubali kutoa dhahabu kilo 1 kwa mchele kilo 1. Shetani anatumia hila kumlagai mtu, anatumia hila. Kuna ujanja ujanja anautumia. Na ndio maana Biblia anasema nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wengine wote. Ni ujanja ujanja. Shetani anatumia ujanja ujanja, anatumia akili. Yule kiumbe ana akili. Kumbuka alikuwa malaika wa Mungu, na Mungu hawezi akaumba kitu cha ovyo ovyo. Ana akili. Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto, maana yake chochote ambacho alipewa anacho mpaka leo.
Maana ana akili. Ana akili. Kwa hiyo anasema hapo kwamba mwivi haji ila aibe. Na nimekwambia kuiba kuna njia mbili. Anachukua kitu chako kwa nguvu. Kuna wakati kabisa unaona kabisa huyu hapa anachukua. Lakini kuna wakati pia anachukua kwa ila, anaiba kwa ila, anakulagai, anatumia ujanja ujanja. Na jambo la pili anasema ile aibe, alafu
Anasema ile aibe kuchinja.
ile aibe kuchinja. Cha pili ni kuchinja. Kuchinja ni kuua, to kill. Kwa Kiingereza anasema to kill. Hilo neno kuua ni kwamba shetani akishindwa kukichukua kile ulichonacho kwa nguvu, akishindwa pia kukichukua kwa ujanja wake na akili zake, Biblia anasema jambo la pili wanafanyeje? Anaiba, anakichinja. Lengo la kuiba ni ili ajimilikishe kile kitu kiwe cha kwake. Akishindwa anachinja. Kuchinja maana yake ni kwamba wewe ukose na mimi nikose. Yani wewe ukose, usibakie na kitu na mimi nikose. Na nilikuwa leo najifunza habari za yule mwanamke kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 28. Habari za wale wanawake makahaba wawili. Nikagundua yule mwanamke mmoja kahaba, yule mmoja ambaye alilalia mtoto wake akafa, yule ni shetani kabisa, kwa sababu tabia zote za shetani anazo. Tabia ya kwanza ni hiyo, analalia mtoto mpaka anaua. Shetani ni muuaji, ndio hiyo to kill. Tabia ya pili ni analagai, anaiba. Aliiba mtoto wa mwenzake. Na sasa angeiba alafu awe nao wote wawili, ingejulikana ni yeye ameiba. Kwa hiyo hapa aliiba kwa ila, alitumia ila, akili. Alitumia akili akambadilishia mwenzake mtoto aliyekufa ambaye ni wa kwake, akamchukua mtoto wa watu ambaye ni mzima, akamvalisha vinguo vyake vizuri. Lakini cha tatu ni kuharibu. Anampeleka, wanaenda kufungua kesi kwa mfalme ili kwamba yeye anataka yule mtoto akatwe. Ndio hiyo uhai wa mtoto huyu mwingine na yenyewe uharibike. Yaani anataka kuharibu na maisha ya huyu mwanamke mwingine ili na yeye aonekane ni mama ambaye aliwahi kufiwa. Anataka kuharibu amani yake, eh? Anataka kuharibu amani ya huyu mama, anataka kuharibu utulivu wa huyu mama, anataka uondoe kabisa. Lakini pia anataka kuharibu uhai wa huyu mtoto. Nikagundua shetani, huyu mama alikuwa anamwakilisha shetani 100%, na ndio maana ilikuwa rahisi kwa Suleiman kumgundua, kwa sababu hekima ya Mungu itakusaidia kupambanua kati ya giza na nuru. Na Biblia inasema Suleiman alipofikia mahali, huyu mwanamke mmoja ambaye alikuwa anamwakilisha shetani pale, anasema mchinje, mkate mfalme, mpasue mtoto vipande viwili. Kwa nini ampasue vipande viwili? Kwenye kuiba ameshashindwa. Si yule mwanamke ameshashtuka kwamba huyu sio mtoto wake, na ameamua kwenda kudai haki yake. Na pale Suleiman anasimama kwa niaba ya Mungu. Unapoenda kwenye maombi ni unaenda kudai haki yako baada ya kugundua ugonjwa ulionao sio haki yako, sio kitu chako. Kuna kitu umeingiziwa, hichi sio cha kwako. Kuna afya imechukuliwa, alafu kuna kingine umeingiziwa ambacho sio cha kwako. Kwa hiyo nikajifunza kitu pale kwamba Suleiman alikuwa anamwakilisha Mungu, na wale wanawake wawili, mmoja alikuwa anamwakilisha shetani na mwingine alikuwa anawakilisha mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya shetani kushindwa kumuiba yule mtoto, cha pili alifanyeje? Alitaka yule mtoto achinjwe, akatwe. Na hiyo mbinu ikashindikana. Na sasa kwa sababu habari tunayopewa iliishia hapo, lakini mimi ninaamini cha tatu kile ambacho kipo kwenye Yohana 10:10, kile cha tatu cha kwamba anataka kuchinja, anataka kuiba, kuchinja na kuharibu. Cha tatu naamini aliwahi kumtafuta huyo mtoto amharibu kitabia, kwa sababu si kahaba, angeanza kutembea naye. Kabisa angeanza kutembea, angeanza kumfundisha zinaa. Ili kwa namna yote afanyeje? Amharibu. Kwa hiyo katika kusoma kwangu leo nimemuona shetani kabisa kwa yule mama. Shetani ni kiumbe ambaye unamuona kupitia watu. Kwa sababu ni kitu cha kiroho, inabidi avae mwili wa mtu ili uweze kumuona kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo pale mimi nilisoma nikamuona shetani kabisa. Sasa nilikuwa naongea kitu hapa kwa habari ya kwa hiyo kwa shetani anapokuja kazi zake ni hizo tatu: kuchinja. Akishindwa kuiba anachinja ili wote mkose. Akishindwa kuchinja anaharibu. Kwa lengo la kuharibu ni kwamba ubakie nacho, lakini ubakie nacho kikiwa kinakusumbua. Yaani mfano ni gari umebakia nayo ameshaiharibu tayari. Unabakia nayo ili iendelee kukugharimu. Yaani unabakia nayo kuendelea kukusumbua. Mwanzoni lengo lake ni kwamba ajimilikishe kwa kuiba. Ameshindwa. Cha pili achinje, we na yeye mkose. Ameshindwa. Cha tatu, na hizo kazi ndivyo zinavyoendaga hivyo. Anapokuja ya kwanza aanze na kuharibu, aanze na kuchinja, anaanza na kuiba ili ajimilikishe. Akishindwa anachinja, akishindwa anaharibu. Ubakie nacho lakini kimeharibu.
Mfano, anaweza kawa alikuwa anakuja kwenye ndoa yako, alikuwa anataka kumchukua mume wako kabisa, awe wa kwake kabisa, akashindwa. Ameshindwa kumuua pia. Cha tatu, anamharibu. Anampachikia mume wako, nakuta anapenda zinaa vibaya mno. Anatoka nje ya ndoa kupita hata maelezo, na mke anaye amemharibu ili ubaki naye aendelee kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Sasa katika hizo kazi tatu kuna vitu ambavyo pia shetani huwa anataka kuvifanya kupitia hizo kazi tatu ya kuchinja, kuibu na kuharibu na kuiba. Kuna vitu sasa shetani anakuja anataka, kwa sababu kama kuna kuiba basi kuna kitu cha kuibiwa. Kama kuna kuchinja basi kuna kitu cha kuchinjwa. Kama kuna kuharibu basi kuna kitu cha kuharibiwa. Cha kwanza kabisa ambacho shetani huwa anakitafuta anapomwendea mtu ni nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu. Kwa hiyo unapopigana vita vya kiroho, unapigana kinyume na kila kitu kinachoitaka nafsi yako. Na nikueleze, hata kama wewe hujawahi kutangaza unaiuza nafsi yako, shetani anaitaka nafsi yako. Nisomee kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 26. Nilikuwa nasoma leo ile andiko nikaona kitu cha ajabu kidogo. Unapokuta kumbe unakuta wanawake wale wanajiuza barabarani. Nilikuwa nasoma hapo. Mtu anaweza kaangalia akahisi wale wa mama wako pale, kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa yuko pale anasema mimi niko hapa kwa sababu sina kazi. Niko hapa kwa sababu nina watoto watatu na sina namna ya kuwalelea, na mimi sitaki waishi maisha kama ambayo mimi niliishi. Sikiliza hilo andiko linatupa siri. Wale hawakogi kibiashara, hawakogi kihela. Yaani wako kibiashara lakini sio kwa ajili ya hela. Kuna kitu, there is something more than money. Narudia tena, kuna kitu wako pale kwa ajili yako, yani kwa ajili ya hicho kitu ambacho ni zaidi ya hela. Twende soma mstari wa Mithali 6:26.
Biblia inasema maana kwa malaya
Biblia anasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hamu ya kutamani kipande cha mkate.
mtu hutiwa katika Anasema na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani,
Yaani hivi, ehe. Maana wale wanawake wanaojiuza au wanaume wanaojiuza ili wapate wanawake au wanawake wanaojiuza whatever, vyovyote, huwa wanasema huwa wanawinda nini?
ili wapate nafsi ya mtu
Nafsi ya mtu iliyo ya nini?
iliyo ya thamani.
Kumbe wale watu unakuta wamejipanga kule barabarani, shida yao sio hela.
Ni nafsi.
Ndio maana yuko tayari akupe kwa 3,000, yuko tayari akupe kwa 5,000. Akikupiga sana laki, 50,000, 200,000, 300,000, 500,000. Shida yake wewe, shida yako ni kile kitu. Shida yake yeye ni nafsi yako. Na mbali na kwamba kwa sababu pia hujui sasa, kwa sababu akikwambia anachukua nafsi yako, si unaweza ukashtuka. Kwa hiyo lazima aweke price. Na ile price ndio hiyo hila sasa inayotumika ili ionekane kwamba nimepokea utamu nikatoa hela. Yaani nimetoa hela nikapata nini? Utamu. Lakini pale inayotumika ni hila. Akikwambia kwamba tunachukua nafsi yako kwenye hili tukio iliyo ya thamani nyingi. Biblia inasema iliyo ya thamani nyingi na nafsi yako ina thamani kuliko kitu chochote. Mathayo 16 mstari wa 20 anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapata hasara na nafsi yake? Marko 6:36 itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu akapata hasara ya nafsi yake? Maana yake nafsi yako ni ya thamani kuliko vitu vingine vyote, kuliko ulimwengu wote, kuliko mali zote, kuliko dhahabu zote, kuliko majumba yote. Sasa yule mwanamke asipoweka price, wewe utashtuka, kwa nini amenikubalia bure? Utaanza kushtuka, labda ana magonjwa, au labda huyu sio mtu, ni jini nini, au labda kwa nini bure, kwa nini we bure? Na akiweka bure hamtaenda pia. Kwa hiyo hila inayotumika kwa wale mnaonunua watu, na unisikilie vizuri, wale ambao unaenda unanunua wanawake wa kujiuza, wanaume wa kujiuza, kinachofanyika pale sio mabadilishano kati ya hela yako na tendo unalolifanya nao. Ni mabadilishano kati ya nafsi yako, ni nafsi yako unaiuza na lile tendo. Yaani yeye anakupa mwili wake ambao baadaye utamwachia mwili wake, wewe unaiuza nafsi yako ambayo utaiacha imenaswa pale. Na ndio maana hiyo Mithali 6:32, Mithali 6, tuanze mstari wa 31. Mithali 6 mstari wa 31.
Mstari wa 31 anasema lakini akipatikana, mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Anasema, twende mstari wa 32. Mtu azini na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini hana akili? Kwa sababu haoni kinachotokea rohoni. Hiyo akili inaongelewa hapo ni akili ya rohoni. Hana akili.
Kabisa.
Sio hata kuwa na. Unajua kuna tofauti ya hata kuwa na na hana. Biblia imesema hana akili. Achana kwamba ile kwamba zinaa inaharibu akili, sikatai.
Lakini hana. Kwa nini hana? Ni kwa sababu anachokitoa na anachokipokea thamani zake haviendani. Na kama ni mtu mwenye akili angekuwa anaona niuze nafsi yangu. Yusufu alikuwa anajua hata huyu mama angenipa nini kwenye nyumba yake, siwezi nikakubali kulala naye. Kwa nini? Kwa sababu ninachompa mimi na anachonipa yeye thamani haviendani. Yusufu alikuwa anaona anachompa thamani yake ni sawa na kumpoteza Mungu. Yaani akipoteza nafsi yake ni sawa na amempoteza Mungu, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani kama nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anasemaje hapo sasa?
Anasema afanye jambo litakalomwangamiza nafsi.
Hana akili kabisa. Nafsi, zinaa inadili na nafsi, sio mwili. Yaani wewe unaweza kuona unazini na mtu ukahisi ni mwili wako na enjoy pale. Sio mwili. Pale ni biashara ya nafsi inafanyika. Zinaa ni duka linalouza na kununua nafsi za watu. Kuna watu wengi umeshauza nafsi zao. Mtu mmoja alinitafuta wakati fulani akanielezea ushuhuda wake, amezini na watu zaidi ya 40. Zaidi ya 40 mtu mmoja. Na sasa namshukuru Mungu kwamba alikuja kwa sababu anataka msaada, maana yake anataka nafsi yake kule ambapo alikuwa ameshaiuza. Maana yake ni watu 40 wanamiliki sasa kile nafsi. Yaani mtu wa hivi hata maamuzi yake binafsi atakuwa hana. Shetani atakuwa anamuendesha. Shetani anatafuta nafsi yako kwanza. Kwa hiyo kwa nini upigane vita ya kiroho? Cha kwanza ni kwa sababu lazima ushindane na kila kitu kinachoitafuta nafsi yako. Nafsi yako ni ya thamani, mtu wa Mungu. Shetani yuko kwenye biashara ya nafsi kwanza. Haleluya.
Amen.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na biashara hii ya nafsi inafanyika kupitia dhambi. Yesu anaambiwa pale kwenye mlima, nisujudie na mimi nitakupa nini? Nitakupa vitu vyote unavyoviona, fahari yote unaiona, mali zote hizo unazoziona. Hapo ni mahali ambapo shetani, manake cha kwanza ambacho shetani alienda kukitaka kwa Yesu ni nafsi yake pia. Kuna mtu umeuza nafsi yako ili upate kazi, ili upande cheo. Yaani ili upate kazi umeutoa mwili wako. Wewe ulikuwa unafikiri ni mwili unautoa, ila ni mwili unaambatana na nafsi. Ulikuwa unatoa vyote viwili ili upate kazi. Kazi haiendani na thamani ya nafsi yako. Kazi haiendani na umilele wako. Kazi haiendani na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ambalo unataka kuliua kwa zinaa. Utapata kazi, utapata hela. Hela haiwezi kukusaidia kununua ile nafsi yako tena. Hata kama ulifanya tendo la ndoa ukatoa laki, hata ukiwa na milioni 50 bado huwezi kuinunua nafsi yako. Na Biblia inasema vitu vyote hivi kwenye swala la nafsi, kununua nafsi ni vitu vinavyoharibika. Na Biblia inasema hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Maana yake nafsi zetu hazikununuliwa tena. Yesu alitoa nafsi yake ili nafsi zetu zikombolewe. Alitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Maana yake hata kutununua kwetu tunanunuliwa kwa nafsi. Kwa hiyo shetani anapokuja anakuletea mali ili umpe nafsi yako, ni hila hiyo. Kuna udanganyifu unafanyika hapo katikati. Shetani anaitwa baba uongo. Ni muongo yule, ataficha ficha na kufunika funika mambo ili usione sawa sawa. Kwa hiyo alipofika kwa Yesu akamwambia, nisujudie, nitakupa mali zote na vitu vyote unaviona. Na Yesu kama mtu wa Mungu anatusaidia kutuonyesha vyenye thamani, chenye thamani ni kipi. Na watu turudi hapo Mathayo sura ya 4 mstari wa 8.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia
Mstari wa 8. Sanda la kasobra tarabaya. Manta katarabo shandele koseteria mandarabokosa.
inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
na fahari yake.
Akamuonyesha kwamba ukiwa na, unaona ile gari ukiwa nalo watu watakuwa na kuheshimu, na ndio hiyo fahari. Yaani fahari ni kwamba ukiwa na hichi kitu utakuwaje, maisha yako yatakuwaje. Maana alimpeleka akamuonyesha, angalia jinsi ambavyo ukiwa na hela wanawake watakavyokuwa na kukubali. Angalia jinsi ambavyo ukiwa na hela ukiingia mahali popote unaweza kumchukua yeyote. Alikuwa anamuonyesha na fahari yake. Yaani sio tu unamuonyesha hela, unajua unaweza kaonyesha hela na unaonyesha na fahari yake. Ukiwa na hela unaweza kunywa chochote, unaweza kula chochote. Unaweza kwenda popote, unaweza ukapanda ndege ukakaa VIP popote ukaenda duniani. Unaweza ukawa na ndege ukamiliki. Kwa hiyo shetani alikuwa anamuonyesha kitu na fahari yake. Kitu na fahari yake, ukiwa nacho kitakusaidiaje? Alipomaliza, sikiliza, twende tuendelee.
Anasema ndipo Yesu anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Yesu akamwambia, ukianguka, maana yake unapoona mtu anampa kitu shetani na shetani amempa kitu, huyo mtu amemwangukia shetani. Na Shetani alichokuwa anataka kitokee hapa, alikuwa anataka Mungu ambaye ni Yesu aanguke kama ambavyo alianguka kama umeme. Biblia inasema alitupwa kutoka kule mbinguni, maana yake alianguka. Shetani alikuwa anataka lile tukio lilomtokea limtokee na Yesu.
Yes.
Na sasa anamdanganya. Ukienda mstari unaofuata, baada ya kuona Yesu ameshindwa, si amemwambia aanguke mbele yake ameshindwa. Mstari unaofuata, tukio linalofuata, tukio la juu, kirudi tukio la juu. Tukio la juu alimwambia hivi, alimpandisha mpaka kwenye kinara cha hekalu. Akamwambia jitupe na malaika watafanyeje? Watakudaka. Malaika watamdaka Mungu. Hilo andiko lilikuwa ni kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya Mungu. Mungu akianguka nani atamdaka? Nani anaweza kumdaka Mungu? Hebu tuongee ukweli. Kama kuna sanduku la hekalu lenyewe lilitaka kuanguka, mtu akataka kwenda kugusa akafa. Sanduku tu la hekalu lilitaka kuanguka, mtu akataka kuligusa akafa. Ni Mungu aanguke. Mungu akianguka kila system inaanguka. Hakuna kinachoweza kumzuia. Yaani Mungu akianguka hata hao malaika watakuwa wameanguka. Kila kitu kitaanguka. Biblia inasema katika yeye vitu vyote vimebakia kufanywa imara. Kitabu cha Waibrania sura ya 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Katika yeye vitu vyote vimefanyika, vimeendelea kubakia kuwa imara. Lakini pia anasema katika kitabu cha Waibrania sura ya kwanza ule mstari wa 3, anasema anavishikilia vitu vyote, he upholds everything by the word of his power. Anashikilia kila kitu kwa neno la uweza wake. Maana yake we Mungu akianguka wote tunaanguka. Na haiwezekani Mungu akaanguka. Haiwezekani Mungu akaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo shetani alikuwa anajaribu kutumia pia maandiko kwa ila. Shetani anaweza akatumia maandiko kwa ila kuficha ficha mbinu zake ambazo amezificha huko katikati. Sasa Yesu anatuonyesha cha muhimu kwenye maisha ya mtu sio vitu, ni nafsi. Cha muhimu kwenye maisha yako sio vitu, ni nafsi. Kila mtego ambao shetani atauleta kwako, shetani ataiviziaje nafsi yako? Jambo la kwanza, anaivizia nafsi yako kwa tamaa ya macho. Kwenye tamaa ya macho hapo ndio ile alimuonyesha na fahari yake. Alimuonyesha na fahari yake, tamaa ya macho. Maana atatumia tamaa ya macho kukutamanisha vitu fulani ili ukishavitamani uuze nafsi yako. Alimpeleka Hawa akamuonyesha mti na matunda, na baadaye inasema Hawa akaona ule mti ni mzuri, watamanika kwa chakula, wapendeza kwa macho. Ilivyokuwa tu hivyo, akaanguka. Anguko lake likatokea hapo. Shetani atakutamanisha kwa macho. Lakini pia jambo la pili, shetani atatumia tamaa ya mwili. Baada ya kuona atataka akupeleke ufanye. Kupeleke ufanye tamaa ya mwili. Atatumia mwili wako kukuendesha mpaka hiyo kuzinaa. Hapo kuna zinaa, kuna vitu vingine vinavyoambatana hiyo tamaa ya mwili. In fact tamaa ya mwili, vitu vingine shetani atakuletea kama ni kama njaa, anakuletea njaa kama alivyomletea Esau. Na njaa ya Esau ikamfanya akauza haki yake ya kuzaliwa. In fact aliuza nafsi. Yaani aliuza pale alichokifanya, aliuza nafsi. Na ndugu yake akawa anatembea na nafasi yake, anatembea. Yaani sio tu alifanya kumwambia eti kwamba chukua haki yangu. Yeye alikuwa hajui kwa sababu alikuwa anasema chukua tu haki yangu ya mzaliwa wa kwanza. In fact alichokuwa anakiuza ni nafsi. Aliuza nafsi yake. Yakobo akanunua nafsi ya mtu kwa chakula. Ule ulikuwa ni ulaghai pia unafanyika pale. Lakini sasa Yakobo aliufanya kwa kumwambia niapie pia kabisa. Niapie, maana ukubali kabisa. Uko tayari hivi kweli mwamba we? Utaniuzia kweli? Uko tayari? Uko serious? Hebu maanisha nikuone. Akasema na hapa, na hapa, na hapa kabisa, nimekupa. Na ikawa ndo mwisho wake. Mungu anasema anamchukia Esau, anampenda Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye Esau ni aina ya watu ambao hawajui thamani ya vitu walivyo navyo. Lakini pia jambo lingine ambalo shetani atalitumia kwa ajili ya kuitaka nafsi yako ni hiyo nimesema tamaa ya mwili. Na hapo kwenye tamaa ya mwili hasa kwenye zinaa. Tamaa ya fedha pia. Hicho ni kitu cha tatu, ndio ile anamuonyesha Yesu mali na vitu, tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Lakini pia kitu kingine shetani atatumia tamaa yako ya kutaka kuwa juu, Unataka kuwa maarufu, unataka kuwa na jina. Watu wengi wamekamatwa hapo. Umeuza, mwingine umetoa hadi mtoto kafara, umefanya vitu vya ovyo kwa ajili ya kupata nafasi fulani ulionayo. Hiyo tamaa hiyo shetani ataitumia kutimiliza tamaa yako au uhitaji wako, huku ameichukua au ameondoka na nafsi yako. Na kitu kingine cha mwisho ambacho shetani atakitumia kwa ajili ya kuitafuta nafsi yako, shetani mara zote atakuletea mambo ambayo unayahitaji na atachukua jambo ambalo analihitaji.
Atakuletea mambo ambayo unahitaji, atakuletea mahitaji yako kabisa. Unahitaji hela atakuletea. Yaani chochote ambacho unahitaji, kazi atakuletea. Na atakuletea wakati huo anakuletea huku akiwa anachukua kile ambacho wewe unacho. Shetani ni mfanyabiashara. Akupi kitu ambacho hajachukua kitu. Kila anachokupa, hata kama alikwambia ni bure, nataka nikwambie sio bure. Unajua kuna wale wanasema, Bwana sisi tunatadirisha bila kutoa kafara. Kabla ya kutoa kafara mtoto, kuna kafara wewe umeshatolewa tayari. Na umetolewaje kafara? Umeiuza nafsi yako. Yaani hata kama ingekuwa uchinji, unajua kuna watu wanapenda mambo ya pia mteremko hata kwenye upande wa giza. Anaambiwa huku tunatoa kafara lakini hatuchinji. Huku hatuchinji, tunachinja tu kuku na mbuzi. Kuku na mbuzi, na nafsi yako pia imetolewa kafara kwa njia hiyo. Na in fact wale watu ambao unakuta anatoa mama, anatoa mtoto, ni mtu ambaye alishatolewa kafara kwanza, ila tu mwili wake umebakia, lakini nafsi yake ilishapotea. Na ndio maana anafanya maamuzi ambayo hata yeye angekuwa na akili timamu asingeyafanya. Lakini jambo la pili, shetani anatafuta nini katika kuiba, kuharibu na kuchinja? Shetani anaitafuta imani yako. Kila vita ya kiroho unaona shetani anakupiga, lengo lake la pili ni imani yako. Imani yako. Kwa sababu hapo nimeweka nafsi, kwa sababu hata wale wenye dhambi wanaweza kawa hawana hii imani ya Mungu, lakini shetani anataka nafsi zao bado, anataka kuendelea kuzishikilia, anataka kuendelea kuzitawala. Cha pili ni imani yako. Luka sura 22 ule mstari wa 31 na 32. Luka 22 mstari wa 31 na 32.
Biblia inasema,
Biblia inasema, huyu ni Yesu anamwambia Petro, anasema, anamwambia Petro, Simoni, Simoni, anamuita mara mbili.
Simoni, Simoni.
Hiyo Simoni, Simoni kutilia mkazo. Simoni, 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 yeah? Simoni, Simoni. Yaani kutilia mkazo kuonyesha anataka kukiongea. Bwana we, nisikilize. Msisitizo.
Anasema, tazama shetani amewataka ninyi
Tazama shetani amewataka nyinyi
apate kuwapepeta kama vile ngano.
apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini sasa shetani amewataka, lengo lake ni awapepete, si ndio?
Ndio.
Lakini ni nini kitafanya atupepete? Twende mstari unaendelea.
Anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako.
Sio nimekuombea shetani asije, nimekuombea imani yako isitindike. Maana yake shetani anachokitafuta ni imani. Kwa hiyo ukiwa na imani iliyoko stable, isiyoyumbishwa yumbishwa, isiyo na hofu hofu, shetani hakuwezi. Kwa hiyo shetani anapokuja pia anakuja kwa ajili ya kuiumbisha imani yako. Petro alivyokuwa ameitwa na Yesu, njoo, akaanza kutembea juu ya maji, Mathayo 14 kuanzia mstari wa 23 hadi ule wa 30. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Alivyoanza kutembea juu ya maji, unajua shetani alikifanyaje? Alimuinulia wimbi ambalo litaitikisa imani kwanza. Na imani ilipotikiswa ya Petro, alivyoona hofu akaanza kuzama. Maana shetani anatafuta imani yako kwanza. Na hii imani yako ni imani yako kwa Mungu na imani yako kwa neno la Mungu. Lakini pia wakati mwingine pia imani yako kwa watu wa Mungu. Shetani atataka kujaribu kwenye vyote. Imani yako kwa Mungu, imani yako kwa neno la Mungu. Na nikisema neno la Mungu, naongelea hata maono ambayo Mungu amekupa. Naongelea mawazo ambayo Mungu amekupa, huduma ambayo Mungu amekupa. Lakini pia naongelea imani kwa watu wa Mungu. Shetani hataki watu wamuamini Mungu, hataki watu waliamini neno la Mungu, hataki watu waamini watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vitatu ndio vitu vikubwa ambavyo Mungu amevibebesha mafanikio yake. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Yehoshafati anawatuliza watu, anawaambia muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Alafu anasema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana yake kuna mafanikio katika kuwaamini watu ambao Mungu anawatuma kwako, ambao ndio hao watu wa Mungu. Shetani anajua ukiwaamini umefanikiwa. Na kuamini maana yake ni nini? Kuamini maana yake ni kuwasikiliza, ukiwapa masikio yako ukakubaliana kile wanachosema kuhusu wewe kutoka kwa Mungu. Kwa sababu nabii tunayemwongelea hapa ni mtu ambaye anakuletea ujumbe wa Mungu, aidha neno la Mungu, sauti ya Mungu, au kuna jambo fulani Mungu amemwambia akuletee, au neno la Mungu. Nabii ni mtu anayesema kwa niaba ya Mungu, ni kama kinywa cha Mungu hapo. Kwa maana yake mtu yote ambaye, kwa sababu shetani hataki mtu ambaye atakueleza vile ambavyo Mungu anakuona. Hataki mtu ambaye atakueleza vile ambavyo Mungu anakutarajia. Hataki mtu ambaye atakueleza haki yako rohoni ni ipi, wewe una uwezo gani. Hataki mtu hivyo akwambie.
Kwa hiyo atakufanya usiwaamini watu wa Mungu. Kuna mwingine hapa unaponisikiliza sasa hivi umepoteza imani kwa watumishi wa Mungu wote. Mimi nimeona kuna watu ambao haamini mtu yoyote, mtumishi yoyote wa Mungu. Haamini. Anasema sasa hivi mimi nimebakia na Biblia yangu tu. Hicho ni kifungo. Hicho ni kifungo. Kwa sababu bila kuamini watu wa Mungu kuna mafanikio Mungu anasema unakuwa umeyazuia. Kuna mambo hautafanikiwa. Narudia tena. Watu wa Mungu, Mungu anafanya kitu au anafanya vitu kupitia watu. Mungu hata akitaka kukujia atakujia kupitia watu. Oh, kama kwa nini nasema hivyo? Usitegemee kuna wakati Mungu atakujia kwamba ukuta utapasuka. Mungu wakati tajiri yuko kule kuzimu alikuwa anaomba. Tajiri akiwa kule kuzimu alikuwa anaomba, anasema hivi, anamwambia Baba Ibrahim. Ibrahim tuseme anamaanisha kule mbinguni, anaongea na mbingu. Mungu, naombeni mumtume mtu. Tumeni Lazaro au mwingine yote akahubirie ndugu zangu walio kule duniani. Mungu akamwambia hivi, ndugu zako walio kule duniani wana shida moja. Wao hawaamini watumishi wa Mungu. Na bahati mbaya ni kwamba hatuwezi kuwasaidia kama hawatamwamini Musa na manabii. Maana yake ni kwamba mafanikio yako hapa duniani, kuanzia kwenye kufanikiwa hapa duniani na kwenda kwenye umilele wako, yanategemeana na mtu wa Mungu wa kweli uliyemwamini. Mtu wa Mungu. Alafu kingine nilijifunza kitu hapo. Mungu ndo anayefanya watu wake pia. Mungu huwa anawapambania watu wake kuaminiwa. Hatujilazimishi au hatuforce au yani in fact hatulazimishi watu watuamini. Kumbukumbu la Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 9, Kutoka 19 ule mstari wa 9.
Kutoka 19 mstari wa 9, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito,
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nimekuja niongee na wewe kwa wingu zito.
ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini
Nao wapate kukuamini.
wewe nawe hata milele.
Anasema nao wapate kukuamini, alafu
Anasema Musa akamwambia, okay, anasema
rudi mstari wa 9. Mungu akamjia Musa katika wingu zito, akamwambia mimi nakujia katika wingu zito. Hizi ishara nakuja nazo Musa, lengo langu ni kwamba watu wapate kunisikia.
kukuamini
Watu wapate kwanza
ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini.
wasikie ninaposema nawe. Maana yake wajue kabisa huwa unanisikiaga. Wajue kabisa huwa unanisikiaga. Lakini pia wajue kabisa mimi Musa ndo huwa nakutumaga. Lakini pia jambo la tatu, wajue kabisa ujumbe wangu na neno langu unalo. Sauti yangu unayo, maelekezo yangu unayo. Na hapa shetani alifikisha watu mahali pa kutotaka kumwamini Musa tena, kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yametokea, majanga ambayo alikuwa anayapitia. Shetani akawafikisha watu mahali pa kutaka kutokumwamini Musa tena. Anasemaje?
Anasema wapate kukuamini wewe nao
Wapate kukuamini wewe nawe hata milele.
hata milele.
Yaani Mungu alitaka. Na unajua moja ya kitu, kuna watu walikuwa wanashindana na Yesu, wanamwambia sisi ni wa Musa. Sisi ni wa Musa. Watu walikuwa wanashindana na mitume, sisi ni wa Musa. Yesu, wewe uko kinyume na manabii, wewe uko kinyume na nini? Walikuwa wanashindana na Yesu. Moja ya shida ile ni kwamba Mungu alimfanya Musa, watu wamwamini Musa. Mpaka leo kuna watu wamebakia kuwa wanafunzi wa Musa. Wanaitwa kabisa wanafunzi wa Musa, watu wa Torati. Wanafunzi wa Musa. Yaani shida sio Musa, shida ni Mungu alifanya watu wamwamini nani? Musa, kwa sababu ile jambo mpaka leo linaathiri watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kusema nini? Najaribu kukujulisha ya kwamba Mungu pia naye anapambana kutaka watu wake waaminiwe. Na ndio maana mtu yote ambaye ana sauti ya Mungu ni mtu unayepaswa kumwamini. Sio muamini kila mtu anayefanya kazi ya Mungu. Kwa sababu na watu wanaonekana wanafanya kazi kama vile ni kazi ya Mungu, lakini sio ya Mungu. Usiwaamini hao. Muamini mtu kwa kumpima. Mpime kwa neno. Mpime kwa neno. Ni nini? Kipimo gani tunatumia kupima watu? Kwa mfano tunatumia kilogram kupima vitu vyenye uzito. Tunatumia labda nini? Lita kupima vitu vyenye ujazo. Tunatumia thermometer kupima joto, degrees, vitu ambavyo tunaweza kuvipima kwa degrees. Ndivyo ambavyo tunatumia nini kupima mtu wa Mungu na mtu asiye wa Mungu? Neno la Mungu. The word of God is our standard. Neno la Mungu ndio kipimo chetu, ndio kipima chetu. Maana yake tutaangalia tabia zake, mwenendo wake, anachohubiri, anachofanya, shauku yake, mawazo yake, tutayaleta kwenye neno. Kama hayaendani na neno la Mungu, huyo sio mtu wa Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekwambia shetani pia atapambana hapo kwenye imani, atapambana usiwaamini watu wa Mungu. Hata Yesu alikuwa anawaambia watu, niaminini mimi. Niaminini mimi. Yesu alikuwa anawaambia watu wakati mwingine, niaminini mimi. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu unapaswa kuamini na kuna watu unapaswa usiwaamini kabisa. Ila kuna watu usipoamini ni kwa hasara yako, sio kwa hasara yao. Usipomwamini Musa ni kwa hasara yako, sio kwa hasara ya Musa. Kwa hasara yako. Nikuonyeshe pia mtu mwingine, hata Yoshua ilibidi Mungu afanye kitu ili aaminiwe. Yoshua sura ya 3 mstari wa 7. Masobra katarabaya mantara karabo sheketereberebe robobo shantara mama manda katalabo shakara baba baba kosiata lekosia kapariande lekozakadabalagadaba.
Yoshua 7. Anasema kwenye Yoshua sura ya 3 mstari wa 7, Bwana akamwambia Yoshua, hivi
Bwana akamwambia Yoshua, leo hivi nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli.
leo nitaanza kukutukuza mbele ya Waisraeli wote.
Maana kuna kiwango cha utukufu na madhihirisho nitaanza kukileta mbele ya Israeli. Yaani wewe ndo nitakuwa nafanya vitu kupitia wewe ili watu wakuamini.
Anasema wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na
Wapate kujua mimi nitakuwa pamoja nawe kama vile nilivyokuwa na mtumishi wangu nani?
Musa.
Musa. Na lengo lake ni nini?
Anasema nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano.
Sasa ishia kwanza hapo. Lakini lengo lake ni kwamba watu wamwamini Yoshua.
Sawa.
Watu wamwamini Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipomwamini mtu wa Mungu, shetani anakuwa amekuzuia kupokea vitu kutoka kwa huyo mtu wa Mungu kuja kwako. Eti rudi kwenye ile Luka 22 mstari ule, tuanzie mstari wa 30.
Luka 22 kuanzia mstari wa 30 anasema
Uone kitu pale. Luka 22 kuanzia mstari wa 30. Kwa sababu mstari wa 31 tumeona, mstari wa 31 32 tumeona shetani anataka watu wawapepete. Anzia mstari wa 30.
mpate kula na kunywa mezani pangu.
No, anzia mstari wa 28, sorry. Mstari wa 28.
Sawa. Na nanyi
Ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu yote.
mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
Anasema nyie ndio mliodumu pamoja nami. Yaani mbali na kwamba umedumu na Yesu muda mrefu, bado shetani anaitafuta imani yako. Yaani hao walidumu na Yesu muda mrefu kiasi kwamba mpaka Yesu anaondoka, lakini bado shetani ni aina ya kiumbe ambacho akijui, yani kwenye akili yake amejiwekea kwamba sijui kitu kinaitwa kupoteza. Shetani atakujaribu mpaka siku unaondoka hapa duniani au mpaka siku yeye anaondolewa hapa duniani. Ni hayo mawili tu. Shetani atakujaribu. Wewe alimjia Petro mara ya kwanza. Kwanza alimjia Yesu kama Yesu. Yesu akamshinda. Baadaye akamjia Yesu kupitia watu alionao. Ndio maana pia uwe makini, shetani akikushinda wewe kama wewe, atakujia kupitia watu ulionao. Akamjia Yesu kupitia Petro. Hivi unajua shetani Yesu alimkemea. Baadaye akamjia Yesu kupitia Yuda. Safari hii Yesu anamwambia na kweli kwamba mmedumu pamoja nami, lakini shetani bado, ule mstari wa 31 anawataka. Anataka wapepete kama ngano. Maana wadundishe huku na huku, dundishe huku na huku, peleka huku na huku. Awaondolee utulivu. Alafu anasema nimekuombea imani yako isitindike. Hilo neno imani isitindike, imani ya Petro ilitindika. Ilitindikaje? Yesu alivyokufa, Petro alirudi kuvua samaki. Hiyo Luka ukisoma kule kwenye Yohana 21. Yohana 21 kuanzia mstari wa kwanza pale utaanza kujionea na kuendelea. Utaona Petro alirudi kuvua samaki. Biblia inasema yeye alirudi zake kuvua, na alivyorudi kuvua samaki Yesu akamfuata tena alfajiri wakiwa wametoka kuvua samaki, akachukua mkate akaoka. Wamerudi kutoka kuvua samaki, hawana chochote. Yesu akavunja mkate akawapa, akavunja samaki akawapa, wakala. Walivyomaliza akamwambia, je, unanipenda kuliko hawa? Mara ya kwanza, lisha kondoo zangu. Maana alikuwa ameshajaribiwa tayari, ameshaacha wito. Kwa hiyo ilibidi Yesu amjie tena, amrudishe tena. Kwa hiyo Petro alifikia mahali pa kuamini huyu inawezekana huyu hakuwa Yesu. Huyu hakupigwa hivi na kuaibishwa hivi, huyu inawezekana hakuwa Yesu. Kuna wakati shetani atatengeneza matukio ambayo ufikie mahali pa kuamini Yesu hayupo, au Yesu hakuoni, au Yesu hakujali, au Mungu hakupendi, au ni kama vile Mungu hakusikiagi. Na ukikubali hilo jambo likakupata, tayari umekwenda na maji. Shetani pia atadisturb imani yako kwenye mambo ya Mungu. Kuna mwingine imani yako imekamatwa kwenye eneo la utoaji, uamini tena kuhusu kutoa.
Kuna mwingine imani yako imekamatwa kuhusiana na ndoa, uamini tena kuhusu kwamba ndoa haipaswi kuvunjika au hatutakiwi kuvunja ndoa, uamini tena. Kuna mwingine imani yako imekamatwa kuhusu ushindi dhidi ya dhambi, uamini tena kama mtu anaweza kashinda dhambi, uamini tena. Uamini tena. Kuna mwingine imani yake imekamatwa kuhusu afya, haamini tena kama Mungu anaweza kuponya au anaamini kabisa hata ugonjwa alionao umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wakati Mungu amesema wazi kwa kupigwa, alipigwa ili tufanyeje? Tupone, tuwe huru, tuwe na afya. Kuna mwingine hapo alipo haamini kuhusu maombi. Haamini, shetani amempiga asiamini tena mambo ya Mungu. Mwingine haamini kuhusu ibada, haamini kabisa. Mwingine haamini kuhusu zaka, haamini kabisa. Hilo ni pigo, hiyo ni imani imekamatwa. Shetani na anapokukamata kwenye imani, mwenye yake ataishi kwa nini? Kwa imani. Maana yake akiikamata imani yako, ameyakamata maisha yako. Kwa tafsiri nyingine kwamba unakuwa huna maisha kwenye hilo eneo. Shetani atakuendesha anavyotaka. Lakini pia imani, kwa nini shetani anaishambulia imani? Nikueleze mambo makubwa matatu kwa haraka haraka. Kwa sababu imani ndiyo nguvu ya Mungu inayomwezesha Mkristo kuyaweza mambo yote. Anasema Marko 9:23, anasema ukiamini yote yanawezekana. Anasema ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Maana yake imani ndio inaleta mambo yote kuwezekana. Imani ndio inaleta mambo yote kuwezekana. Lakini jambo la pili, imani yetu inazalisha ulinzi wa kimungu. Imani ndio siri ya ulinzi wa kimungu. Anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake imani inazalisha nguvu za Mungu zitakazokulinda. Lakini pia jambo la tatu, mahusiano yetu na Mungu yanaimarishwa na kujengwa kwa imani. Anasema Mungu anasema yote asiye na imani, anasema kila anayemwendea lazima aamini ya kwamba yupo, kwa sababu yeye hapendezwi na mtu asiyekuwa na imani. Na hauwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu usipokuwa na imani. Kwa hiyo shetani akiigusa imani yako, amegusa mahusiano yako na Mungu, na anakuwa amekuzuia usipokee kitu kutoka kwa Mungu, wala chochote cha kwako kisiweze kumfikia Mungu. Lakini pia jambo lingine la mwisho hapo kwenye imani, akiligusa, anakuwa akigusa imani yako ya kumwamini Mungu, maana yake akigusa imani yako, maana yake anakuwa amegusa mamlaka yako. Anasema yote ambaye akiuambia mlima huu ng'oka ukatoswe baharini, na asione shaka lolote ila aamini, jambo hilo litatokea na litakuwa la kwake. Kumbe imani ikiguswa ni uwezo wako, ni mamlaka yako imeguswa. Ndio lazima uwe makini. Paulo anasema hivi, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na nini tena? Imani nimeilinda. Imani inapaswa kulindwa. Imani kitu ambacho kinapaswa kulindwa. Imani inapaswa kulindwa. Kitabu cha Yuda, somee Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 3.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema,
Wa 3. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ulio wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia waraka huu na habari ya wokovu ulio wetu sisi sote. Yaani hivi, kama ningeandika mambo mengine, basi hayo mengine hayana nguvu kama hili. Ili nimeona kabisa imenilazimu hili jambo niandike. Imenilazimu, maana yake ni lazima hili jambo. Ilikuwa ni lazima. Yaani kama basi ningekuwa napaswa kuandika, ambacho ningekiandika ni hiki ambacho nawaambia. Sikiliza, imefanyeje?
Ilinilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
Ili niwaonye muishindanie imani mliokabidhiwa na watakatifu.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Mara moja. Maana yake imani kuishindania au kuilinda ni vita, it's a battle. Ni vita, yani kuipigania imani, uilinde imani, uhakikishe unaitunza imani, ni vita. Kuna mwingine ili uendelee kuitunza imani ulionayo, unahitaji uwe na muda wa kusoma neno. Ndio maana shetani anaipiga vita hiyo ratiba ya kusoma neno. Ili uitunze imani ulionayo, unapaswa kuomba. Moja ya kitu kinamjenga mtu kwenye maombi, kinajenga imani ya mtu na kuimarisha imani ya mtu ni maombi. Biblia anasema mkijijenga, anasema tukiomba katika Roho Mtakatifu huku tukijijenga, building yourself in the Holy Spirit by praying in the Holy no, building yourself by praying in the Holy Spirit. Yuda sura ya kwanza. Hiyo hiyo Yuda sura ya kwanza mstari 20. Anatoa suluhu kwenye hiyo Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 ya namna ya kulinda imani. Pale sasa ametuambia tuishindanie na mara moja imani tuliyokabidhiwa watakatifu mara moja.
Ndio.
Yuda sura ya kwanza hiyo mstari wa 20 anatupa suluhu.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika nini?
iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho.
Katika Roho Mtakatifu. Maana yake it is praying in the Spirit or with the Holy Spirit or praying in tongues that helps you to nurture, to build and to strengthen your faith. Kinachoimarisha na kujenga na kukuza imani yako ni maombi. Ndio maana lazima tuombe. Ndio maana shetani, lakini pia kinacholinda imani yako ni maombi. Unakumbuka Yesu alimwombea Petro? Alimwombea ili nini? Imani isitindike. Maana yake kinacholinda pia imani yako is prayer. Ndio maana mtu asiyeomba imani yake imeshambuliwa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba shetani ili aishambulie imani yako, atashambulia ratiba yako ya maombi. Ili aishambulie imani yako, atashambulia ratiba yako kwenda ibada, ili imani inayokuja kwa kusikia kunakotokana na neno la Kristo isiingie ndani yako. Atakushambulia kwenye ratiba ya neno. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Atakushambulia hapo ili usisikie. Warumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha pili ambacho kinamfanya shetani anakuja kukitafuta ili akiibe au akiharibu au akichinje kabisa, akiue kabisa, ni imani. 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 Na imani inaweza kupotea. Ndio maana lazima ilindwe. Inaweza kuibiwa pia. Ndio maana lazima pia ilindwe. Inaweza kuuliwa pia. Ndio maana lazima pia uilinde. Katika mashindano Petro, moja ya kitu ametuhakikishia kwamba alifanikiwa kukilinda mpaka mwisho. Sio hata jina, sio hata vitabu alivyoandika, Sio hata kanisa, ni imani. Maana yake mashindano makubwa ya kibinafsi ambayo unahitaji vita, yani uvipige vita vilivyo vizuri, ni mashindano ya kuilinda nini? Imani. Imani. Kuna mwingine imani yake sasa hivi imeshanunuliwa na fedha. Haya, tuendelee. Cha tatu sasa kingine shetani anachotafuta ni nini? Nafasi. Shetani anatafuta nafasi, position, position, position. Waefeso 4:27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Tusimpe nafasi. Maana yake shetani anachokitafuta ni nafasi. Kwa sababu hatuwezi, na kingine ni kwamba anayeweza kumpa hiyo nafasi ni wewe. Sasa kwa nini shetani anatafuta nafasi? Ni kuonyesha kule mbinguni kilichomuondoa shetani, vita yake kule mbinguni na malaika wa Mungu ilikuwa ni vita ya nafasi. Akiwa kule mbinguni anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na 8, anasema Mikaeli akapigana na malaika zake, Mikaeli na malaika zake wakapigana na shetani pamoja na malaika zake. Mstari wa 8 anasema hivi, anasema nao wakamshinda na mahali pake hapakuonekana tena. Maana yake nafasi yake. Tusome hapo uone kitu. Tusome hapo uone kitu. Ufunuo 12 mstari wa 8.
Ufunuo 12 mstari wa 8 anasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hapakuonekana tena. Maana yake shetani kule mbinguni walichomuondolea ni mahali.
Ni mahali.
Angekuwa na mahali angerudi. Yaani wao walipigana wakashinda, lakini sasa ili sasa hii vita isiendelee tena, inabidi tumuondolee nafasi. Kwa hiyo nafasi ikaondolewa mahali ambapo angekaa ili apigane au aendeleze vita yake au aendelee kuwepo, wakaiondoa nafasi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba shetani hawezi kupigana mahali ambapo hana nafasi. Shetani hawezi kushinda mahali ambapo hana nafasi. Hawezi kufanikiwa kwenye vita zake na mipango yake na mikakati yake kama hana nini? Nafasi. Sasa narudia tena, shetani kuna mtu anatafuta nafasi kwenye afya yako. Ndio maana Biblia inasema usimpe nafasi. Haijasema usimpe wapi. Kwa sababu shetani anatafuta mahali pengi, kuna nafasi nyingi anazitafuta.
Kumbe hata usipomtoa, ukitoa nafasi.
Hana nafasi, yes. Hana nafasi. Yaani ukitoa nafasi haiwezi kuwepo, yani ndio ile sasa. Kwa hiyo nirudi hapo kwanza. Shetani anachokitafuta ni nini? Ni nafasi. Wakati mwingine na nafasi hii ni kwamba lazima ahakikishe either kilichopo kinaondolewa ili apate nafasi, au ahakikishe anacheza cheza hapo, anatumia ujanja ujanja, anatengeneza nafasi. Either atengeneze au aondoe kitu fulani ili apate nini? Nafasi. Ukiondoa nafasi, shetani hana nguvu tena. Atabakia tu kupita pita na kuzunguka zunguka, na ndo kazi yake, hawezi tena. Na ndio maana kule Biblia inasema ametupwa huku kwetu. Ametupwa kwa nini? Kwa sababu kule hamna nafasi yake tena, imeshaondolewa. Kwa hiyo nirudi hapa sasa. Vita vya kiroho tunavipigana ili kuhakikisha shetani hapati nafasi. Lakini pia kuhakikisha kama kulikuwa kuna nafasi yake tayari tunaiondoa. Yani moja ya kusudi na dhumuni kwa nini tunapigana vita vya kiroho ni ili kuhakikisha shetani hapati nafasi. Lakini jambo la pili, kama alikuwa amepata nafasi, kama ambavyo mbinguni alikuwa amemwekea nafasi, hiyo nafasi tunaiondoa. Tukiondoa hiyo nafasi, Tumeshinda vita vya kiroho. Na hapo kwenye nafasi, shetani anaweza kawa anatafuta nafasi kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa. Kuna mwingine ameshapata nafasi kwenye ndoa yako sasa hivi, kwenye elimu, Kwa watoto wako, shetani anaweza kawa anatafuta nafasi kwa watoto wako kama ambao alikuwa anatafuta kule kwa Ayubu. Kwa Ayubu moja ya kitu shetani alikuwa anakitafuta ni nafasi. Ila kila akienda anakuta wigo umezingira. Maana hamna pa kupita. Yaani hamna pa kupita ili aingie atengeneze hiyo nini? Hiyo nafasi. Yaani alikuwa hapati pa kupita. Ila Mungu alivyompa kibali akaondoa ule wigo, shetani ndo akaweza kupita. Kwa tafsiri nyingine kwamba shetani hafanyi kitu mahali ambapo hajapata nafasi. Ni aidha apate nafasi kwako, lakini leo Mungu hawezi akamruhusu shetani hapa. Eti shetani apate nafasi kama ile wakati wa Ayubu. Sio sasa hivi. Habari inayotakiwa kuishia ni ile ya Ayubu, ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. Sasa hivi Mungu amekupa nafasi wewe upambane na kupigana kwa ajili ya roho yako. Na ndio maana amesema usimpe. Haiwezi akakwambia usimpe alafu yeye akampa. Haiwezekani. Itakuwa ni illegal sasa, ni kinyume na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya njia kuhakikisha shetani hampi nafasi ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Anasema basi mtiini Mungu, alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Shetani anatafuta nafasi. Na nafasi kubwa sana ya kwanza ni mwili wako. Shetani anautaka mwili wako. Jambo la kwanza, anautaka mwili wako. Kule juu nishakwambia kwa habari ya nafsi, kwa hiyo siwezi nikarudia tena hapo kwa habari ya nafsi. Shetani anautaka mwili wako. Kwa nini anautaka mwili wako? Kwa sababu hawezi kufanya kazi zake hapa duniani isipokuwa amepata mwili wa kuutumia. Ni lazima apate mwili wa kuutumia ili atimilize ajenda yake fulani hapa duniani. Ndio maana unaona alipokuja kwa Petro, alimvaa Petro ili autumie mwili wa Petro kuongea na Yesu. Bila hivyo alikuwa na njia ya kuongea na Yesu. Kwa hiyo anautaka mwili wako ili autumie mwili wako kutimiliza ajenda zake. Kwa sababu shetani ni roho kama ambavyo Mungu ni roho. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine, shetani kwa nini hii nafasi anaitafuta ni nafasi kwenye nini? Shetani anatafuta nafasi kwenye moyo wako. Anataka aichukue nafasi kama kwenye moyo wako, achukue nafasi. Na hapo kwenye moyo hapo ndipo ambapo mahusiano yako na Mungu yanajengwa na kukulia hapo. Maana akiipata hiyo nafasi kwenye moyo wako, shetani tayari anakuwa ameridhika. Anajua kuanzia hapo atakuwa ni bwana wako na wewe ni kijakazi wake, ni mtumwa wake, ni mwanae, mwana wa Ibilisi. Lakini pia jambo lingine, shetani anatafuta nafasi kwenye shetani anatafuta nafasi kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa ili alivuruge na kuliharibu. Alivuruge na kuliharibu. Alitumia njia nyingi kutafuta kusudi na nafasi kutafuta nafasi kwa Yesu ya kuliharibu kusudi lake kupitia Yesu akashindwa. Baadaye akaanza kupitia watu. Baadaye akatumia na mbinu nyingine alizotumia na kutumia na kutumia na kutumia. Kwa hiyo usikubali shetani akapata nafasi. Na kitakachofanya shetani akuendesha na kukutawala ni nafasi. Shetani hatawili bila nafasi. Hivyo nadhani kuna mtu atakuwa rais bila kupewa nafasi, bila kupewa nafasi. Huwezi ukawakomandi watu kama rais anavyowakomandi watu kama hujapewa nafasi ya kuwa rais. Maana yake kwa sababu pia kwa nini shetani anataka nafasi ni ili aweze kukuendesha. Ndio maana unaona yule pepo mchafu alipomtoka mtu, Biblia inasema alienda kukaa mahali pasipokuwa na maji. Baadaye akarudi, akasema nitairudia nyumba yangu. Na alivyoirudia, lengo lake ni kwamba akae ndani ya yule mtu ili aweze kumuendesha huyo mtu. Amgeuze kuwa mtumwa wake. Jambo lingine ambalo shetani analitafuta anapokufuata, shetani anaitafuta hatima. Hatima yako. Anaitafuta hatima yako. Shetani akujii kwa sababu ya kile ambacho unakifanya leo. Shetani akujia kwa ajili ya hatima. Kuna kesho kubwa anaiona kwako. Ndio maana alimfuata Yesu kule nyikani kwa sababu ya hatima, destiny. Ndio maana shetani alimfuata Hawa kwa sababu ya hatima. Kwa sababu kosa lile lililofanya akaondolewa kwenye bustani. Na kupitia hapo hatima sio ya Hawa peke yake, na ya watu wengine waliomfuata ikaanza kuharibika. Kupitia Hawa shetani akapata nafasi kwa Kaini. Kupitia Kaini shetani akaanza kupata nafasi kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani pia nimesemaje jambo la mwisho? Anaitafuta hatima. Shetani anaitafuta hatima. Yeye ni destiny killer. Ni muuaji wa hatima za watu. Angalia watu wote ambao shetani aliwaingilia njiani, lengo lake lilikuwa ni hatima zao. Angalia alivyomwendea Samsoni.
Hivi nafikiri shetani kwa Samsoni shida ilikuwa ni nywele? Haikuwa nywele, ilikuwa ni hatima. Ni hatima. Na ndio maana baada ya pale shetani lengo lake alikuwa ni mbadilishie hatima, amuondoe kwenye kusudi, ampeleke mahali ambapo hakuna kusudi. Amtoe kwenye watu ambao alitakiwa kupigana nao, anampeleka anamgeuza kusaidia watu ambao alitakiwa kupigana nao. Anaanza kuwasagia ngano. Hatima ni vita ya hatima. Kwa nini vita ya hatima? Ni kwa sababu kila hatima hatima ni mwisho wa utukufu ambao mtu ataufikia. Na kila mwisho wa utukufu lazima umfanye Mungu, yani umrudishie Mungu utukufu. Lazima Mungu atukuzwe kwenye kila mwisho wa utukufu. Sasa hicho shetani hayuko tayari kukiona. Hayuko tayari kukiona kinatokea. Kila hatima kubwa lazima inavuta vita kubwa kwenye maisha. Jambo lingine ambalo nililiona very strange. Nini kinavuta vita kingine? Nini kinavuta? Sasa hapa naongezea na vitu pia. Nini kinavuta vita? Cha kwanza kikubwa ambacho kinavuta vita ni hatima. Kikubwa kinachovuta vita cha kwanza ni hatima. Cha pili kikubwa kinachovuta vita ni mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyoko ndani yako. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Samueli wa pili sura 5 mstari wa 17.
Kuna mtu anaweza kusema mchungaji, mimi mbona kama napitia vita sana kazini? Lakini mimi sigombanagi na mtu yeyote. Mtu wa Mungu, sio wewe unayegombana nao. Yaani adui yao sio wewe, ni mafuta ambayo Mungu ameweka juu yako. Samueli wa pili 5:17 anasemaje?
Anasema na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta
Na hao Wafilisti waliposikia nini? Kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme wa Israeli.
ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Wafilisti wote wakapanda kufanyeje?
Kumtafuta Daudi.
Kumtafuta nani?
Daudi.
Kwa nini? Kwa sababu ametiwa mafuta. Maana yake muda wote ambapo Mungu anakupaka mafuta, na in fact kupaka mafuta ni kuwezeshwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Muda wote, na hakuna jambo utakaloliendea kama hujapakwa mafuta. Na sasa hivi sasa hakuna, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu atakayekuja ile physical ya kutia mafuta. Mafuta tayari tunatiwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema mwenye kututia mafuta na tusome hiyo kabisa kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 21, nadhani ndio andiko lenyewe.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
Mstari wa 21 anasema mwenye kututia mafuta
Anasema basi yeye atufanyie imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
atufanyie imara na kututia mafuta nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Maana yake kitu kingine, kama ni Mungu tayari Mungu ameshakutia mafuta, mtu wa Mungu. Na kwa sababu Mungu ameshakutia, unadhani Yesu anatoka nyikani? Yesu anatoka nyikani. Alipokuwa anatoka kule nyikani baada ya kuomba siku 40 kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, mstari wa 16 akaingia hekaluni kwenye sinagogi, akafungua kitabu gombo la Isaya, akatafuta mpaka mahali palipoandikwa Roho wa Bwana juu yangu, naye amenipaka mafuta. Unadhani Yesu kuna mtu aliendaga akamiminia mafuta kabla ya hapo? Hamna. Ila ni Mungu ambaye anatia watu mafuta, alimtia mafuta. Na hicho ndio kilimfanya shetani akamfuata kule jangwani, ni mafuta alikuwa ametiwa. Na alivyorudi kutoka kule jangwani, ile siku ya mwisho ya mfungo imefika, akasikia njaa, shetani ndo akaja. Alivyorudi kutoka kule jangwani, alirudi akiwa anayo hayo mafuta tayari. Kwa hiyo shetani, he is after the anointing over your head. Shetani anakupiga vita au anakutafuta kwa sababu ya mafuta ulionayo. Shetani anakutafuta kwa sababu ya mafuta ambayo amesikia Mungu amekupaka. Umepakwa mafuta kwa ajili ya biashara, atakutafuta. Umepakwa mafuta kwa ajili ya huduma, atakutafuta. Umepakwa mafuta kwa ajili ya uongozi, atakutafuta. Umepakwa mafuta kwa ajili ya uchungaji, atakutafuta. Akisikia tu, kwa sababu kila aliyepakwa mafuta kuna Goliati anatakiwa kwenda kumuua. Na huyo Goliati ndio shetani mwenyewe. Mafuta ni uwezesho wa kimungu unaokuja juu yako. Ngoja nikuonyeshe kazi ya mafuta yakija juu ya mtu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Nataka uone kazi ya mafuta yakija.
38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
Habari za Yesu wa Nazareti. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Jambo la kwanza, mafuta yalivunja nguvu za kimaeneo ambazo zilikuwa zinazuia watu wa Nazareti wasifanikiwe, zikamtenganisha Yesu na watu wengine. Kwa sababu kwa taarifa ilikuwa ni kwamba Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 45-46, Nathanieli anamwambia Andrea, hakuna mtu anasema, je, jambo jema laweza kutokea Nazareti? Maana yake kwa tafsiri zao ni kwamba hakuna jambo jema lilikuwa linaweza kutokea Nazareti. Maana kwa tafsiri nyingine ni kwamba mafuta yalivunja ile nira. Na ndo hapo habari za Yesu zikaanza kuenea.
Ndo hapo Yesu akaanza, Biblia inasema akaanza kwenda huko na huko akitenda kazi njema. Maana yake pia mafuta yanamwezesha mtu kutenda kazi njema. Lakini pia mafuta yanamwezesha mtu kwenda huko na huko. Kwenda huko na huko maana yake leo utasikia yuko Kenya, kafuata mzigo. Kesho utasikia yuko China, ameenda amepeleka biashara zake kule au ameenda kuchukua kitu kule alete asambaze. Yaani kinachomwezesha mtu hata ile mtu kuvuka mipaka kwenda kutoka eneo hili. Unaona mtu yuko kwenye movement, anatoka leo yuko nchi hii, kesho nchi hii, kesho kutwa nchi hii, kesho kutwa nchi hii, leo yuko mkoa huu, kesho kutwa mkoa huu, kesho kutwa huko, kesho kutwa huko. Ni mafuta yanayokuja juu yake. Na kwa tafsiri nyingine kwamba haya mafuta yalivyokuja, kama Yesu angekuwa anaalikwaga basi mialiko ilianza. Akawa anaenda huko na huko. Wiki hii unaona tangazo yuko Mwanza. Wiki ijayo unaona tangazo yupo Arusha. Wiki ijayo unaona tangazo yupo Mtwara. He, unaangalia tena tangazo unashangaa yuko Zanzibar. Maana ni mialiko, ni huku na huko. Akitenda nini? Kazi njema. Alafu akiwafungua wote walionewa na Ibilisi. Maana yake kila mafuta yanayokuja juu kuna uonevu fulani wa adui unaondolewa kwenye maisha ya watu. Ukipakwa mafuta ya biashara kuna uonevu fulani wa adui unaondolewa kwenye ile eneo. Ukipakwa mafuta kwenye eneo la kuimba kuna uonevu fulani wa adui utaondolewa kwenye ile eneo. Kwa sababu ukipakwa mafuta kwa ajili ya biashara, shetani moja ya kazi yake ni umaskini na kupiga watu kiuchumi. Maana yake ukipakwa mafuta kwenye ile eneo utafanya vizuri. Na kufanya kwako vizuri kuna watu utawaajiri kwa sababu ya wewe kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna watu utakuwa pia umewainua kiuchumi. Unaweza ukaona shetani mafuta yote utakayopakwa ana vita nayo. Na ndo maana vita na Daudi haikuisha. Vita na Daudi haikuisha. Lakini pia jambo la tatu ambalo huwa linavuta vita ni mafanikio. Mafanikio yoyote utakayopata yanavuta vita. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 ule mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 7.
Kwanza 18 mstari wa 7. Biblia inasema,
Biblia inasema
nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema.
baada ya Daudi kwenda huko na huko akafanya vyema alivyokuwa akiagizwa na Sauli. Anasema wanawake wakaitikiana huko na huko akisema, wanaimba, yani wanaimba hawa, wanadakia hawa, hawa wanaimba, hawa wanaimba chorus. Sikiliza sasa, wimbo wao ulikuwa ni hivi:
Anasema wakasema, Sauli amewaua elfu zake
Sauli amewaua elfu zake
na Daudi makumi elfu yake.
na Daudi makumi elfu yake. Yani Daudi amepiga mara 10 zaidi ya Sauli alivyopiga. Sauli kapiga alivyoanza, hayo ni mafanikio. Daudi ambaye sio mfalme anafanya zaidi ya mfalme, ni mafanikio ya ajabu. Mpaka wanawake wameona wakaanza kuimba. Na wanawake wanaongelewa hapo, wanawake ni watu ambao wakiamua kulivalia jambo njuga, wanalivalia njuga. Wanawake ni watu ambao nakwambia tena, wewe hata angalia wale watu wanataka kutengeneza matangazo yale ya ovyo ovyo, utakuta wanaowatumia kwenye yale matangazo yao ni wanawake. Wanatengeneza sijui tangazo la sabuni, utakuta wameweka mwanaume pale. Hayo matangazo mengi wanaweka wanawake. Anasemaje wanawake walivyoanza kuimba?
Anasema basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema,
Akasema kama hawa wamempa 10,000
wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu.
na mimi wamenipa 1,000 tu,
Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
ni ufalme. Kwa hiyo kuanzia hapo mstari unaendelea, anasema na siku ya pili yake
Anasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
wivu tangu siku ile, na siku ya pili yake akiwa amekaa, alikuwa na mkuki ameushikilia, roho mbaya ikamuingia ikamjia kwa nguvu, akamtupia Daudi mkuki. Biblia inasema Daudi akaponyoka mara mbili Sauli alipotaka kumuua. Mwanzoni wakati Daudi anakutana na Sauli mara ya kwanza kama mpiga kinubi wake kwenye Samueli 16 mstari wa kwanza ule wa 14 na kuendelea mpaka wa 20 na pale, wakati wanakutana pale alikuwa hana vita naye. Alikuwa ni kijana ambaye anampigiaga muziki siku zote. Pigiaga tena. Soma mstari wa 9 hapo hapo ulikuwa mbakia hapo kwenye hiyo Samueli. Soma mstari wa 9.
Okay, mstari wa 9 wa Samueli sura wa Samueli wa kwanza 18 anasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku hiyo.
18 mstari wa 9. Wivu. Tangu siku hiyo. Twende mstari unaofuata.
Anasema ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba.
Roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamuingia. Akatabiri ndani ya nyumba
Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote.
siku zote. Maana yake Daudi alikuwaga pale, lakini vita haikuwahi kuinuka mpaka siku alipofanikiwa. Kuna mtu ukianza kuvuka, Yaani Farao alianza vita na wana wa Israeli baada ya kuona wanaongezeka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8, anasema alipoona watu hao wanaongezeka na wazidi kuwa wengi, wana nguvu kuliko wao, akasema watu hao wana nguvu kuliko sisi. Sasa hapa ni kuanza kuwatenda kwa akili. Na hapo ndipo vita ikaanza. Adui mara zote, shetani yuko very sensitive kwenye kugundua hatua unazopiga, kwenye kugundua mafanikio ambayo utakuwa nayo au unayo tayari. Na watu wengi wanapoona wanaongezeka huwa ndo wanalegea au wanalegeza. Watu wengi wanapoona wanakuwa huwa wanalegeza. Biblia inasema wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Na amani haiji kama hujafanikiwa. Unadaiwa kodi utakuwa na amani kweli? Una madeni kila mahali mtaani utakuwa na amani au utakuwa na amani? Moja wapo ya kitu kinaleta peace ni mafanikio. Mafanikio yanaleta peace au amani. Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho kinavuta vita ni nini? Mafanikio. Mafanikio yoyote yale ambayo utakuwa nayo yanavuta vita, mafanikio. Kwa hiyo kingine ni kwamba kama unataka kufanikiwa, maana yake umeamua kupigana vita. Inaweza kuwa usipigane vita kufanikiwa, ila upigane vita ya kutunza hayo mafanikio na kujitunza uliyofanikiwa. Kuna mtu, labda nikueleze mafanikio yanatengenezaje vita. Kuna mtu sio adui yako, ila ni adui wa nafasi ambayo umeikalia. Yeye shida yake ni hiyo nafasi. Shida yake sio wewe. Shida yake ni hiyo nafasi. Ila kwa sababu wewe ndio umeikalia hiyo nafasi, ataanza wewe utakuwa adui yake automatically. Shetani asingekuwa na vita na sisi. Ila sasa nafasi kule mbinguni aliyonyang'anywa ndio sisi tumepewa ya kwenda kumwabudu Mungu. Na ndio maana Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Yaani kule mbinguni tunaenda kuchukua nafasi ambayo shetani alifanyeje? Aliikosa. Na ndio maana anaweka vita sana hapo kwenye sisi kwenda kwenye nafasi, kwa sababu anajisikia vibaya, anajisikia wivu, anajisikia kufa kufa, lakini sasa ndio hivyo hafi. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi ambayo alikuwa nayo aliipoteza, ndio hawezi kuirudia tena, na sisi ndio tumepewa nafasi. Herode wakati Yesu anazaliwa, Herode aliposikia kuna mfalme amezaliwa, Herode shida yake haikuwa watoto. Shida yake ilikuwa ni nafasi. Yaani nafasi alionayo, ameshasikia kuna mfalme mwingine amezaliwa, akaanza kuua watoto wenye umri chini ya miaka 2, anaua wote wote wote. Shida sio watoto. Wala Herode hakuwa na shida na watoto. Herode alikuwa na shida na mtu ambaye amesikia anataka kuja kuichukua nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kitu kingine kinavuta vita ni hiyo nafasi au mafanikio, hatua fulani unayopiga au mafanikio fulani unayokuwa nayo au nafasi fulani unayoipata, hiyo nafasi inavuta nini? Vita. Lakini pia jambo lingine ambalo linavuta vita, jambo lingine ambalo mimi nililiona linavuta vita ni mtu, hasa kwa mwana wa Mungu, ni pale ambapo unataka kuishi utambulisho wako. Yaani unapotaka kuishi utambulisho wako, vita inaanza. Shetani alimfuata Yesu, swali lake la kwanza lilikuwa ni kwamba ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Yaani unapoanza, Yesu alipoanza, unadhani vita Yesu alikuwa anapigwa vita kwa sababu ya kuponya watu au kufungua watu? Hamna. Alikuwa ni pale ambapo akianza kuambia kabla Ibrahimu hajawepo mimi niko. Anaanza kuelezea uhalisia wake. Watu wanabeba mawe. Wanasema huyu kijana ana hata miaka 53. Anasema kabla Ibrahimu hajawepo amekuwepo. Aya, mahali pengine Yesu anafanya mambo makubwa makubwa. Watu wanasema amejiita yeye ni Mungu. Anasema yeye na Baba ni umoja. Huyu amejiita yeye ni Mungu. Wanabeba mawe, wanataka kwenda kumshambulia. Mara zote pia kama mwana wa Mungu, unapotaka kuufichua uhalisia wako, yani kuuleta utambulisho wako kwenye dunia, hapo lazima vita ianze. Unapotaka kuleta uwana wako wa Mungu hapa duniani, lazima vita ianze. Kwa nini lazima vita ianze? Kwa sababu dunia haitutambui hivyo, wala haitaki kututambua hivyo. Mfano labda unapotaka kusema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, huwezi kuumwa, shetani ataanza vita kwenye hilo eneo la magonjwa. Wewe ni mwana wa Mungu, huwezi kufa, roho za mauti zitaanza vita kwenye hilo eneo. Wewe ni mwana wa Mungu, huwezi kuwa maskini, shetani atakuwa anakuletea mambo yatakayokuwa yanakupiga ili akurudishe nyuma kiuchumi. Vyovyote utakavyofanya, vita kubwa kati yetu na shetani, lakini pia kati yetu na dunia, ni vita inayohusiana na utambulisho wetu, our identity.
Ndio maana moja ya kitu kama mwana Mungu unatakiwa kukifanya kwa mwendelezo ni kukiri utambulisho wako. Zungumza utambulisho wako. Useme utambulisho wako. Wewe ni mwana wa Mungu, sema. Yaani wakati mwingine ukienda mahali usiogope kusema, sema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa sababu kuna mwingine tukianza kusema hivyo, kuna watu wanaanza kusema, ah, wewe tangu lini? Tangu lini? Wewe una mwili kabisa, wewe mwana wa Mungu. Vita kubwa ya Yesu na watu wengine ilikuwa ni vita ya utambulisho. Watu wanamfuata wanamuuliza, wewe ni nani bwana? Wewe tuelezee wewe ni nani bwana? Wanabahatisha bahatisha, wewe ni nani bwana? Wewe ni nani? Shida yao kubwa ni kwamba wajue ni nani. Walimfuata hadi Yohana wanamuuliza, wewe ni nani? Hebu tuelezee, wewe unajisemeaje kwa habari ya nafsi yako? Vita ya utambulisho. Unapoanza kujitambulisha uhalisia wako kama ambavyo Mungu anakuita, vita inaanzia hapo. Narudia tena, vita inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo labda niongee mambo machache mawili makubwa ya mwisho ambayo yatakusaidia hapo kwenye haya machache ambayo nimeongea, alafu nani tena wakati mwingine tutaona pia kitu kingine ambacho kitakusaidia cha kuwa nacho kwenye haya masuala ya vita vya kiroho. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue, shetani ashindani na kumshinda kila mtu. Kuna kitu kinampa shetani sababu ya kushinda. Kila wakati, always, kuna kitu kinampa shetani sababu ya kushinda. Cha kwanza kabisa ni dhambi. Dhambi inampa shetani uwezo wa kushindana na wewe na kukushinda. Zekaria sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Ndiyo.
Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Shetani amesimama ili afanyeje? Ashindane naye. Kwa nini ashindane naye?
Anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee.
Mstari wa 3.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana
Kwa nini shetani alisimama ili ashindane naye? Kwa sababu Yoshua amevaa nguo chafu, na sio tu chafu, chafu sana.
sana.
Ila mwilini Yoshua anaonekana ni kuhani. Rohoni Yoshua anaonekana amevaa nguo chafu sana. Nguo chafu zinazongelewa hapo, mtu wa Mungu, sio nguo za kimwili, ni roho yako. Rohoni jinsi ulivyo, umevaa vazi la zinaa, Umevaa vazi la ulevi, umevaa vazi la washirikina, umevaa vazi la washerati, umevaa vazi la uongo. Wewe ni muongo kupitiliza. Kuna mtu anasema uongo mpaka shetani naye anakaa mahali anasema, kama kweli nimezaa huyu, nimezaa kwa kweli. Sababu Biblia anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ambaye yeye anasema uongo tangu mwanzo. Maana yake kuna uongo unasema mpaka shetani anachuna break kwanza, anatulia anasema, kama ni kuzaa kopi yangu hii nimezaa, hii ni kopi, hii ndio ile inaitwa copyright. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nasiongei kwa kufurahisha mtu wa Mungu, najaribu kuambia tabia yote ya sirini unaifanya, dhambi yote ya sirini unaifanya, hiyo ndio sababu pia shetani anakupiga vita na anakushinda. Shetani anaweza akapigana vita na akamshinda mtu ambaye ana dhambi. Dhambi ni mlango unamruhusu shetani kupigana vita na wewe na kukushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtenda dhambi ni mtumwa wa Ibilisi. Anasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34, anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana wewe tayari ni wa Ibilisi. Sasa na ukiwa Ibilisi maana yake hata Mungu hawezi. Wa kwanza ni kwamba yeye anakumiliki, maana yake anaweza kufanyia chochote. Unajua ukishakuwa mtumwa wangu, ukishakuwa mtumishi wangu, naweza kufanyia chochote. Mimi ndo nakuagiza, nenda kafanye hivi, kaa chini, leo auli, simama, lala chini. Mimi ndo naye nakuendesha. Kwa hiyo shetani anaweza kukuendesha na kukumiliki na kukufanyia chochote anachotaka kwa sababu ya dhambi. Lakini pia dhambi inaondoa msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema mkono wake haujapungua. Hata sasa hivi tunavyoongea, mkono wa Mungu wa kutoa kwenye hizo changamoto unazopitia haujapungua. Sikio la Mungu la kusikia yale maombi ambayo unaomba huku unatenda dhambi, sikio lake halijawa zito. Anasema lakini maovu yenu, maana yake dhambi yako imekutenga, imekufarikisha wewe na Mungu. Hata Mungu hataki kusikia. Tafsiri yake ni kwamba Dhambi inakutenga na msaada wa Mungu. Mkono wa Mungu uko tayari. Yaani mkono wa Mungu ni mrefu, unaweza kumsaidia mtu ila sio mtu mwenye dhambi. Sikio la Mungu linaweza kumsikia mtu ila sio mtu mwenye dhambi. Ni zito. Yaani inapokuja kwenye kumsikia mtu mwenye dhambi, Mungu sikio lake huwa linakuwa zito. Na hiyo ni moja, hiyo inamsaidia Mungu ajue kabisa huyu mtu ni mwenye dhambi. Yohana sura ya 9 mstari wa 31 anasema hawa ni watu walimfuata yule kipofu akamwambia, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, na mtu akiwa ni mtenda dhambi asitegemee kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Maana yake ukianza kuwa mwenye dhambi ujue pia Mungu umeanza kupoteza kigezo cha Mungu kusikia maombi yako, na Mungu asiposikia hawezi kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la mwisho, kama dhambi inakutenga na Mungu, maana yake pia inakutenga na ulinzi wa Mungu. Unapokuwa mtenda dhambi unatengwa na ulinzi wa Mungu. Unatengwa na ulinzi wa Mungu. Kinga yako ya kwanza ni utakatifu. Ndio maana anasema kwenye Zaburi 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazingira wamchao na kuwaokoa. Maana yake hata malaika wa Mungu sio waombao. Hajasema wanafanya kituo na kuwazingira waombao. Hebu soma hilo andiko. Soma hilo andiko.
Anasema Zaburi 34
Mstari wa 7.
malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Sio waombao na kulia, sio waombao na kutoa sadaka, sio waliobatizwa, akiwazunguka waliobatizwa na wanaokula sakramenti au wanaokula meza ya Bwana. Ni wamchao. Uchaji, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Kumcha Bwana ni kujitenga na uovu. Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, mtu mmoja aliyemcha Bwana na kuepukana na uovu. Maana yake alijitenga, hajasema kuepushwa, kuepukana, maana yake ni maamuzi binafsi. Kwa hiyo unapomcha Mungu, ulinzi wa Mungu unakuwepo. Unapomcha Mungu, majibu ya maombi yanakuwepo. Unapomcha Mungu, msaada wa Mungu ambao ni mkono wa Mungu unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linamfungulia shetani nini? Nafasi. Maana yake kama unanisikiliza na uko hapo, lazima utubu. Nitaomba na wewe hapa sala ya toba. Mungu akusaidie. Kabla hatujaanza kwenda kwenye vita na kuchimba yale mambo ya vita, sasa tukaanza kuziangalia na kwenda kwenye mambo ya vita, lazima utubu kwanza na Mungu akusaidie ili Mungu aanze kuwa upande wako. Lakini pia jambo lingine ni la pili ambalo linafanya mtu shetani amweze mtu. La pili ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13. Tena hapa ndo anasema kule kwenye Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa sio kuangamizwa. Hapo sio kuangamizwa tu. Isaya 5:13 anasema watu wangu.
Anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Watu wangu
Na watu wao
Kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu haikutengi mbali na uonevu wa shetani. Lazima uwe mtu wa Mungu mwenye maarifa. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtu wa Mungu na shetani anakuchukua mateka anavyotaka. Bado anaendelea kukutesa na ndoto mbaya za usiku. Unalala unaota unakimbizwa, unaota unakabwa, unalala unaota unaanguka kwenye gorofa, unaanguka haufiki chini. Unalala unaota kama vile ni kama vile unakimbia, mara kuna saa unataka kupaa, mara unapaa, mara unafanyeje. Mandoto ya ovyo ovyo tu. Unalala unaota unalishwa, jana juzi walikulisha, unaona unalishwa nyama ya paka. Leo tena umeota unalishwa mende. Kesho kutwa tena umeota wanakulisha kinyonga. Mtu wa Mungu, shetani amekuchukua mateka. Yaani ukilalaga wewe ndio shetani anakuja na kuchukua na kupeleka anapotaka. Anakuingiza, anakuwa ndo kama vile umeenda huko studio unatengeneza movie. Leo unaona umevaa nguo nyeusi, mara huko porini unatafuta tafuta dawa na kuchimba chimba miti. Ndoto za hivi ni ishara ya kwamba kuna maarifa hauna. Na kingine ni kwamba kama shetani anakuchukua vita, anakuchukua mateka kwa kukosa maarifa, maana yake unatoka kuwa mateka wa shetani kwa kupata nini? Maarifa. Vita hii sio ya maombi, hii ni vita ya maarifa. Mithali 11 mstari wa 9 anasema wenye haki watapona kwa maarifa. Mithali 19 mstari wa 2. Tusome hapo Mithali 19 mstari wa 2. Wenye haki wanapona kwa maarifa. Mithali 19 mstari wa 2 anasema si vyema nafsi ya mtu ikose maarifa.
Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa.
Maana yake nafsi yako inapokosa maarifa, hilo jambo sio zuri. Na kwa nini sio zuri? Kwa sababu litampa shetani nafasi. Atakupindua pindua, atakuchezea chezea anavyotaka. Zaburi 82 mstari wa 6. Zaburi 82 mstari wa 6.
Biblia inasema kwenye Zaburi
Tena anza mstari wa 5. Hawajui wala hawafahamu, hivyo hutembea gizani.
Wala hutembea gizani,
Hawajui wala hawafahamu, hivyo hutembea gizani.
hutembea gizani, misingi yote ya nchi.
Mpaka nchi inatikisika, inashangaa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye kwa kukosa tu ufahamu anaendeshwa. Tena mstari wa 7.
Mstari wa 7, lakini mtakufa kama wanadamu,
Kwa sababu haujui utakufa kama watu wengine.
mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Japo haikutakiwa kuwa hivyo, utaanguka kama wanadamu. Wanadamu kwamba watu wa kawaida, utaanguka kama watu wengine wa kawaida. Kwa sababu gani? Hauna maarifa. Na ndio maana moja ya kazi kubwa baada ya kuokoka ni kumjua Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 anasema, ukianza mstari wa 3 anasema hili ni zuri nalo lakubalika mbele za Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Huo ni mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, na kupata kuyajua yaliyo kweli.
Pata
Maana yake baada ya shauku ya kwanza ya kuokolewa, Mungu anataka cha pili, uyajue yaliyo kweli. Mungu atakuokoa kutoka kwenye dhambi na maarifa yatakuokoa kutoka kwa shetani ambaye utashindana naye baada ya kuokoka. In fact, Mungu atakuokoa kwa kazi yake ya msalaba, lakini baada ya hapo, baada ya Mungu kukuokoa kutoka dhambini, unaanza kujiokoa kwa maarifa. Ndio maana anasema mfanye upya nia zenu. Anasema mfanye upya nia zenu. Akili yako iwe renewed, ufahamu wako uwe renewed kwa neno la Mungu. Ndio maana lazima usome neno. Mungu ataiokoa roho yako na wewe utaiokoa nafsi yako kwa kuijaza neno la Mungu. Jaza neno la Mungu ndani yako. Ndio maana moja ya kitu amekikazania ni kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga. Maana yake kuna kiwango cha maarifa usichokuwa nacho, unakuwa uko kwenye giza. Kwa tafsiri nyingine, kama neno ni taa, usipokuwa na neno la kutosha ndani yako, hauna nuru ya kutosha kwenye maisha yako. Maana yake kuna mahali utaendelea kuexperience giza, kuna mahali utaendelea kukutana na giza na utakwama. Nilikuwa nasoma andiko Mithali 4:18 anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo.
ikizidi kung'aa.
Ile kuzidi kung'aa haitokei automatically. Inazidi kung'aa the more you acquire the word of God, the more you feed your spirit with the word of God, the more your path is filled with the light. The shiner or the brighter your path will shine. It depends on how much do you feed your spirit with the information or from God or with the word of God. Alo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa ni nuru. Na maarifa sio kitu cha jumla. Nilikuwa nasoma Biblia. Leo nimesoma vitu vingi. Kitu kingine nimesoma leo, nilikuwa nasoma kwa habari ya ndugu mmoja kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 kuanzia mstari wa 14. Anasema huyu ndugu alikuwa ni maskini na aliuokoa mji wake kutoka kwa mfalme ambaye alikuwa ameuhusuru, ameuzingira ule mji. Ile anasema huyu ndugu aliuokoa ule mji wake, lakini hapana mtu aliyemkumbuka. Nikawa namuuliza Mungu, hii hekima ya kuokoa mji alafu hapana mtu aliyemkumbuka inakuwaje? Mungu akawa ananifundisha akaniambia huyu ndugu, kwanza akaniambia hekima sio kitu cha jumla. Unaweza ukawa na hekima kwenye upande mmoja wa vita, ila kwenye uchumi ukija inahitaji pia hekima nyingine. Kwa Mungu akaniambia hekima sio kitu cha jumla. Hata neno la Mungu sio kitu cha jumla. Shetani anaweza akakuacha ukamshinda kwenye vita, ila kwenye uchumi amekushinda. Huyu ndugu alishinda kwenye vita, ila kwenye uchumi alipigwa. Lakini jambo la pili, Mungu akaniambia huyu ndugu alikosa hekima ya negotiation, ya kukaa chini na wale watu kuambia mimi nitawasaidia mshinde hii vita, mtanipa nini? Mtanipa nini? Ni kama vita, ni kama Yuda alienda kwa wale watu akamwambia mimi nitamleta Yesu kwenu, ila niambieni mtanipa nini? Alikosa hekima ya negotiation kwa sababu au kiutaratibu haupaswi kutatua tatizo la watu bila kupata kitu kutoka kwao. Daudi alikuwa na hiyo hekima ya negotiation. Anauliza atakayemuua huyu ndugu Goliathi atapewa nini? Usipigane vita bila kujua utapata nini. Kwa sababu na vita nyingine utapigana utapata vita zaidi. Huyu maskini nadhani baada ya kushinda hii vita kilitokea nini? Aliendelea kuwa, akili yake iliendelea kupata shida zaidi, kwa sababu labda alifikiri kwa njia hiyo ana uwezo wa kuchomoka kwenye umaskini, ila hakuwa na hekima ya masuala ya uchumi. Hakuna mtu aliyemkumbuka. Alitakiwa afanye negotiation. Mimi nitawasaidia kwenye hii vita, niambieni mtanipa nini baada ya hapa. Na hicho ndio kilitakiwa kimtoe kwenye ule umaskini aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo lingine la pili ambalo nimekwambia litakuondoa kwenye kukamatwa na kuteswa na shetani ni maarifa. Kukosa maarifa kunamfanya shetani akupeleke anavyotaka. Jambo lingine la mwisho ambalo nitaliongea kwa hapa ni kukosa imani. Ukikosa imani, shetani atakuburuza anavyotaka. Luka 22 mstari wa 31 32. Yesu anamwambia na kuombea Petro ili imani yako isitindike. Maana yake imani ya Petro ikiendelea kuwepo, hawezi kupepetwa kama ngano. Kwa hiyo shetani ambacho angefanya anapomjia Petro ni kuishambulia imani yake kwanza. Biblia inasema hivi kwenye Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 6. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 6 mpaka wa 7.
Yakobo sura ya kwanza mstari anasema kwamba ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote,
Mtu ni aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana yake ni mtu mwenye imani, ni muombaji mwenye imani.
maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa
Maana mwenye shaka, maana yake asiye na imani ni kama wimbi lililo, yani ni wimbi, sio wimbi limejichukua, limechukuliwa.
na upepo.
Maana yake ukiwa mtu ambaye huna imani unakuwa kama wimbi. Kumbe yale mawimbi uaga yanachukuliwa. Yaani sio wimbi lenyewe linajitengeneza linakuja, ni wimbi linachukuliwa linapelekwa. Safari hii wimbi tunaenda hivi linafuata. Wimbi tunaenda hivi linafuata. Kumbe hata kilichotokea lile wimbi lilikuwa linamfuata Petro, sio wimbi lilikuwa limetokea kwa sababu ya hali ya bahari. Ni wimbi lilichukuliwa na shetani likaletwa, na lengo lake ni nini? Lije lishambulie imani ya Petro. Na alivyoona wimbi, akazama.
Oh my God.
Anasema mtu asiye na imani kama wimbi linalochukuliwa. Wimbi halina mamlaka au halina nguvu. Kwa tafsiri yake ni kwamba, nisikilize mtu wa Mungu, ukikosa imani wewe utachukuliwa na chochote. Utachukuliwa na magonjwa. Hapo wimbi huwa linachukuliwa na nini? Na upepo.
Na upepo
Sasa ukikosa imani utachukuliwa na magonjwa, utachukuliwa na madeni mpaka yatakuua, utachukuliwa na mauti, utachukuliwa na chochote, chochote kinachoweza kuchukua wimbi kitachukua. Yaani hata jua ingekuwa linaweza kuchukua wimbi, jua lingechukua wimbi. Hata kama nini tena kingine, wewe tafuta kingine mbali na upepo. Mvua ingeweza kuchukua wimbi, ingelichukua. Samaki wangekuwa wanaweza kulichukua wimbi, wangelichukua. Anasema wimbi linavyochukuliwa na upepo na kufanyeje? Hebu malizia hapo, anasemaje?
na kupeperushwa
Na kupeperushwa huku na huku.
na huko.
Ila nikuulize wewe, ukiangalia wimbi ni kitu ambacho, wimbi ni kitu kinachoonekana. Hapo alichokuwa nakiongelea, wimbi ni kitu kinachoonekana, upepo ni kitu ambacho hakionekani. Wewe ni mtu unayeonekana, shetani haonekani. Kwa hiyo kitakachofanya shetani akupeleke huku na huku, watu watakuwa wanaona maisha yako yanaenda huku na huku, huku na huku na huku na huku. Hawaelewi, wanahisi ni wewe unataka au wanahisi ni wewe unaenda, lakini wewe unapelekwa. Wimbi ni kitu kinachoonekana. Kitakachokusaidia ushindane na upepo, upepo ukiwakilisha vitu visivyoonekana, ni imani. Kitakachokusaidia pia usiendeshwe na vitu visivyoonekana ni imani. Faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia.
Anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Nataka wewe ambaye umenisikiliza na unasema, mchungaji, nataka nipatanishe maisha yangu na Yesu tena. Hii ni nafasi yako ya muhimu sana, na huu ni muda wa muhimu sana kupatanisha maisha yako na Kristo, kwa sababu vita vya kiroho ni halisi sana, na shetani atakutesa na kuendesha sana, hasa pale ambapo atakuwa na uhalali wa kukuonea, na uhalali wake mkubwa anaupata kupitia dhambi na tabia zako za sirini. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtu huyu ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, nataka kubadilisha maisha yangu. Namwombea neema ya kutunza uokovu kuanzia leo. Namwombea neema ya kutembea kwenye maisha matakatifu kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa nataka uombe pamoja nami haya maombi, fuatisha na uombe kwa imani na uombe kutokea ndani. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako.
Ee Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako.
Kuanzia sasa nimekuja kwako, nitakase dhambi zangu na makosa yangu yote.
Kuanzia sasa nimekuja kwako, nitakase dhambi zangu na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, nisaidie niweze kukupendeza na kuishi maisha masafi na ya haki kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nisaidie niweze kukupendeza na kuishi maisha masafi na ya haki kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Nimekuombea tayari na endelea kujifunza pamoja na mimi, lakini jambo la mwisho nataka uchukue mawasiliano ya simu ambayo yatakusaidia ili uweze kupata malezi ya kiroho. 0759 62 56 73. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Leo tumeendelea kujenga tena ufahamu kwa habari ya vita vya kiroho, na ninakuamini Bwana utatupa nafasi pia nyingine ya kupambana na kuharibu na kuvunjavunja hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiyafuatilia maisha yetu kiafya, kiuchumi, kimahusiano, kihatima na kila namna, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kwa sababu tumejifunza tena leo, tupe nafasi nyingine tena kwa neema yako na utufunulie siri zako katika jina la Yesu. Amen. Tumejifunza leo na nataka nikwambie next time tutajifunza na kuomba pia katika jina la Yesu. Amen. Amen.